Rais aliniteua tarehe 19 mwezi wa 6 na sasa na takribani ninasogea karibia kuwa na miezi 4, na kimsingi nimeshakuwa mwenyeji wa Hanang' na maeneo mengi na mila na desturi na vitu vyake vyote ninavifahamu vizuri. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua kuwa mkuu wa wilaya. Kama tunavyojua Watanzania ni wengi, wenye sifa ni wengi. Katika hizo nafasi chache zilizopo, mimi pia akaweza kuniteua, na kwa upekee wilaya ziko nyingi, akanileta kwenye wilaya yenye asali na maziwa, wilaya ya Hanang'. Mimi na ujumbe wa kamati ya siasa tulikuwa tunatembelea miradi, na katika miradi tuliyotembelea kuna maeneo tulikuta kuna changamoto, lakini kutokana na changamoto nilizokuwa nimeziona, hapo hapo nikaanza kupata wazo, kitu gani naweza nikafanya kwa kushirikiana na wananchi wa Hanang'. Na wazo langu nilianza kumuita Dasi ofisini, nikamwambia mimi nahitaji tuwe tuna wiki ya maendeleo, tuweze kukutana makampuni, taasisi, lakini pia wakulima, wafugaji, wafanyabiashara na wadau wote wa maendeleo, tuweze kufanya jambo ili kuunga jitihada za serikali. Hatuwezi tukasema kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maneno, tunatakiwa tumuunge mkono kwa vitendo, hasa ukiangalia kazi kubwa anayoifanya.
Lakini kwa kuwaunga mkono wadau wote, tumepanga kwenye halmashauri yetu tunatoa milioni 30 kwa ajili ya kuendelea kuwalipa mafundi watakaofanya kazi pale, kwa sababu simenti ikipatikana kuna mafundi, kwa mafundi watahitaji hela. Kwa hiyo na sisi halmashauri tumekubaliana tupitishe hiyo hela kwa ajili ya kulipa mafundi kufanya kazi itakayotakiwa pale hospitali ya Tumaini. Pamoja na hilo, pia tumewaagiza wataalamu wetu watutengenezee andiko kwa ajili ya majengo mengine, walau tufanane na Haydom. Sasa hivi tunamchukua mgonjwa Tumaini hospitali ya wilaya tunampeleka Haydom hospitali ya tarafa. Au vipi jamani? Ni sahihi? Yaani unampeleka kwenye hospitali ya tarafa. Ukitaka kukanyaga lami vizuri pia unaenda Haydom. Unakuta lami lami kidogo ipo, sisi hatuna. Kwa hiyo kwa kweli na sisi tutabadilika. Mheshimiwa Mbunge, mimi na imani na wewe. Tutakuwa pamoja, tutashirikiana. Bahati nzuri Hanang' yetu tumeshikamana sana.
Kwa hiyo pamoja na kuwa sisi kazi yetu ni kutoa huduma, ni vyema tukatembea na wadau wetu. Kwa hiyo jambo mliolifanya leo, mimi kama mkurugenzi mtendaji ni washukuru wote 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 mlioona jambo hili ni muhimu. Tunajua kuwa hospitali ya Tumaini bado kuna changamoto. Kuna ward ambazo hatuna private ward. Kwa hiyo bado kuna shida, lakini hatuna ICU. Lakini hata ward ya upasuaji hatuna. Lakini pia hatuna ward ya watoto pia ya upasuaji. Mpaka ninapoongea sasa hivi tumekusanya bilioni 2.2 sawa na asilimia 76. Lakini tulikuwa tumetenga milioni 400 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Basutu. Hela zote hizo tayari tumezipeleka katika kituo cha afya cha Basutu. Ziko huko kwa ajili ya kujenga ile kituo cha afya. Na niwaahidi, mimi nimekuja kufanya kazi mbili tu: kuwatumikia wananchi, kuwaletea maendeleo, lakini kuhakikisha kuwa miradi yetu yote inakamilika. Na itakamilika. Zile baka baka huku huku zimeisha, zimepata nazi, amepata mkunaji, nazi amepata nani. Kwa hiyo naomba tu ushirikiano wenu.
Kwa majina naitwa Akon Clement, meneja wa kampuni ya Bonanza Trading Company Limited, wilaya ya Hanang'. Tuko hapa siku ya leo katika kuelekea kilele cha wiki ya maendeleo ya Hanang'. Tukaona tusije tu mikono mitupu, tukaamua kuleta ile mchango wetu moja kwa moja wa mifuko 200 ya simenti. Ni kawaida yetu sisi kampuni ya Bonanza kushirikiana na wilaya hii katika nyanja mbalimbali za maendeleo ya wilaya hii. Hii sio mara ya kwanza, hii ni mara kama ya pili hivi. Kwa na wasina wadau wengine waendelee kujitokeza kama tunavyojitokeza sisi. Sio kwamba tuna kampuni kubwa sana au tuna pesa mingi sana, lakini tuna ule moyo wa kujitolea. Kile kidogo tunachopata kwenye jamii na sisi tunakirudisha kwenye hiyo jamii pia. Na wasi watu wengine wajitokeze pia.
Rodi Gwaltu kutoka HLH Mulbado Limited tunajishughulisha na kilimo cha ngano, alizeti, katamu na pia tuko na majirani ambao wanatuzunguka ambao wananufaika na kampuni yetu kwa maana ya ushirikishwaji wa shughuli mbalimbali za kijamii kama kilimo yenye tija, na pia kwa ajili ya misaada mbalimbali tunayotoa kwa majirani zetu kama misaada katika shule ya msingi kwa utengenezaji wa madawati, pia kwa ajili ya kompyuta tumesaidia shule za sekondari zinazotuzunguka na shule ya msingi, viti kwa taasisi mbalimbali kama makanisa, na pia kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na kuwasaidia kwa ujumla mambo mengi ambayo huwa wanatushirikisha wanapokuwa na uhitaji huo.